Katiba ni chombo cha kutunga sheria zile zinazotuhusu sisi wote, wenye dini na wasio na dini. Kwa hiyo kama mnataka chombo kinachotunga sheria
Kisima wewe mwenyewe unywe maji yako
kiwe bila dini, kitatutungia sheria za kipagani ambazo baadaye tutalalamika kwamba tunaonewa.
shiriki nao hatari kubwa.
Chukua mfano,
Maji ya kisima cha watu wengi
imetungwa sheria kwamba kumwabudu Mungu hurabasakarabatandarabakuria horarabakanda shanda kenta bila keria huria karaugali na mchicha, wanasema hiyo ni kelele, na sisi tunamwabudu Mungu kisema kenta bila keria kwa kunena kwa ndimi.
wana kiu usiyaonje, utaambukizwa. Na kiu ya maji huongezeka, watu wanayanywa kila nauzwa kote barabarani, nani atapona?
Sasa sheria imetungwa, mnaambiwa hiyo ni kelele.
Sababu maji yana
Ukienda kwenye stage ya basi uanze kusema hurra karabakarakaba kenta bila keria, unashikwa,
yanapatikana kirahisi, ukipita kote utayaona, wacha kuyachota.
unapelekwa ndani na utafungwa kwa sababu sheria imepitishwa. Sasa tukiruhusu masuala ya dini yetu ndani ya katiba, tutakuwa na kipengele kinachoturuhusu tumwabudu Mungu kwa jinsi tunavyoona ndani ya katiba.
Kiwa na njaa ni ajabu, huwa ni vigumu kiwe, lakini sigara na pombe watakupatia.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuja kutushika tukianza kusema hurra kabaka sandara hukiendelelete pesa ni kwe. Kisema hiyo yote hakuna mtu atatushika kwa sababu iko ndani ya katiba.
Najua kwa dini kuna sababu, pombe na sigara zinaua, wataka na wewe ufe na wao wanakupatia.
Kwa hiyo tuwasifu Waislamu kwa kuingiza kipengee cha mahakama za kadhi ndani ya katiba, na sisi Wakristo tutafute nini tunachotaka kiingie ndani ya katiba kinachohusu maslahi ya dini yetu.
Siku hizi na hayo yaliyoingiwa na mdudu tapewa bure bila